Naam, kama tulivyokubaliana katika kipindi kilichopita, kuna vitu ambavyo tutakuwa tukitolea ufafanuzi katika session yetu ya leo, hasa katika yale maswali ambayo yaliyoulizwa, tulisema ambayo tutayajibu. Na yapo maswali ambayo yameulizwa kwa facility clerk na kwa facility admin. Tunatambua kwamba huyu facility clerk ndiye main operator kwenye mfumo wetu wa FFARS, lakini facility admin kama ni msimamizi mkuu kwenye kituo husika. Sasa wakati wa session yetu pale, wakati tumejadiliana mambo mazuri kwenye kikao chetu cha Zoom, tumekubaliana kwamba tutengeneze kikao kingine kwa ajili ya kueleza mambo machache yale ambayo hayakupata majibu wakati wa kipindi kilichopita. Sasa kuna maswali ambayo yameulizwa kwa upande wa facility clerk, ni namna gani ya kumpokea customer, namna gani ya kupokea fedha, namna ya kutengeneza vocha, namna ya kumsajili supplier, namna ya kufanya fund allocation. Haya ndio maswali makubwa yameulizwa kwa upande wa facility clerk. Lakini pia imeulizwa swali lingine kwa upande wa facility admin, namna gani ya kuweza kuapprove malipo. Sasa moja kwa moja nikienda upande wa facility clerk, namna ya kuweza kucreate customer. Moja kwa moja unaingia kwenye mfumo kwa kutumia username na password yako ukiwa kama facility clerk, unaenda kipengele kinachoitwa account receivable kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Ukibofya hapo account receivable ili uweze kucreate customer, unaenda hapo palipoandikwa manage customer. Nikibofya hapo manage customer, mfumo utafunguka na watafunguka watu wote, customer wote ambao tayari umesha wasajili kwenye mfumo. Lakini ukitaka kusajili mpya sasa, unabofya hapa palipoandikwa add new customer. Sasa hapa customer kwenye mfumo katika improved FFARS hii wapo na namna mbili. Kuna generic customer na kuna custom customer. Generic customer tayari wao wameingizwa kwenye mfumo moja kwa moja, wanaonekana kwenye vituo vyote. Ukiklik tu unaona wale generic customer. Na mfano wa generic customer kama wao unaona hapo, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, na pamoja na MSD, Medical Store Department. Kama ukimhitaji mmojawapo yoyote hapa ambaye tayari unadhani yeye ndio kama customer wako ambaye anakuletea fedha, basi una click hapo na field zake zote zinakuja hapa kwa sababu tayari zitakuwa preloaded. Lakini kama ukitaka ku create new customer ambao si miongoni mwa generic customer, unabofya hapo palipoandikwa generic. Sasa hapa name unaandika name of customer. Kwa mfano jina letu sisi anaitwa Waukae Mgweno. Hapa unakuja unaandika email address yake, mfano mgweno@gmail.com. Hapo unakuja unaandika anwani yake, ambapo wapi anapopatikana huyo customer wetu. Lakini hapo utajaza ile namba ya simu. Baada ya hapo utabofya palipoandikwa create. Baada ya kubofya hapo create, tayari umeshaweza kumsajili customer. Na ndugu msikilizaji, tunapozungumza customer ni yule mtu ambaye tayari anaihudumia facility husika kwa ajili ya kutoa fedha kwenye hicho kituo. Hiyo ndio procedure ya kwanza, namna ya kuweza kucreate customer. Sasa baada ya kucreate customer ndo tunaweza kuanza kusajili au kuanza kupokea fedha. Sasa namna ya kuweza kusajili kupokea fedha kama kawaida, ambaye yeye anaingia ni facility clerk, anaenda kipengele kilichoandikwa cash management. Akikliki cash management, moja kwa moja anakuja kipengele kilichoandikwa Receipt kama unavyoona kwenye screen yako hapo. Ukibofya script hapo unaweza kuona risiti mbalimbali ambazo tayari zimeshakatwa kwa ajili ya malipo mbalimbali. Sasa kuweza kucreate receipt mpya unabofya hapo palipoandikwa create receipt, au kama ukisha create receipt tayari ukitaka kuicancel, kuireverse, unabofya hapo palipoandikwa reverse. Lakini tunaenda kwenye kipengele hapo cha ku create receipt, unabofya hapo palipoandikwa create, unakuja hapo palipoandikwa cash au kuna invoice au deposit. Tunaanza na kuzungumza hicho kipengele cha cash. Unakuja una create customer wako ambao mimi kule mfano nimeandikwa anaitwa Okae Mgweno, nimemwandika hapo tayari. Unaandika tarehe ya kumkatia hiyo receipt yake, mfano leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwezi wa mwaka 2020. Nakuja pia na select bank account ya kituo changu, na hapa nakuja naandika reference number ya benki, lakini hapa nakuja naandika maelezo kwa nini naweza kukatia hiyo receipt. Baada ya hapo nakuja nabonyeza kifungu gani ambacho mimi natakiwa kupokelea hiyo fedha. Mfano labda tuseme labda user fee mfano, lakini hapa nakuja na select GL account yangu, lakini nakuja hapa naandika kiwango ambacho nachopokea fedha. Baada ya kujaza hizo field zangu, kama nataka kuongeza ku add, nabonyeza hii add hapa kuongeza malipo, lakini kama sitaki ni moja hiyo inabaki hiyo hapo, na kama nikitaka cancel nabofya hapa cancel, lakini nikisema kila kitu kiko vizuri basi nabofya hapo palipoandikwa create. Baada ya kubofya hapo tayari mfumo wako utakuwa umesharekodi hiyo receipt yako ya shilingi 600,000. Hicho kilikuwa kipengele cha pili cha namna ya kuweza kupokea fedha. Lakini pia miongoni mwa majukumu ambayo alikuwa nayo facility clerk ni kutengeneza vocha, ambayo ni swali hili liliulizwa sana kwenye kipengele au kwenye session iliyopita, namna gani facility clerk anaweza kutengeneza vocha. Sasa kabla sijaandika hiyo vocha, nije moja kwa moja kipengele cha namna gani cha kuweza kumsajili yeye supplier. Supplier anakuja moja kwa moja hapo palipoandikwa namna kumsajili supplier, unaenda unakuja account payable kama kawaida. Nikishabofya hapo hiyo account payable yangu, tunakuja palipoandikwa manage supplier, kisha mkliki hapo manage supplier, hapo hapo supplier mbalimbali ambao tayari wameshatengenezwa kwenye mfumo. Basi baada ya hapo nakuja hapo palipoandikwa add new. Hapa supplier, manake supplier ni yule ninaenda kumlipa kwa ajili ya kumtengenezea vocha. Kama unavyojua awali nimeshamtengeneza yule customer ambaye anatupa fedha na tayari ameshatupatia fedha pale, nimeenda nimezipokea zile kwenye, nimeikatia receipt. Lakini sasa hivi nataka niende nikamwandikie vocha. Lakini kabla sijamwandikia vocha, lazima vocha itaniuliza ni nani nataka kumlipa. Kwa cha kwanza lazima nimsajili yeye supplier. Nakuja hapa, nakuja namwandika yeye, kwa mfano naenda kumlipa mimi mtu anamuitwa Hamisi Zikatimu, email yake nakuja naandika hapo zikatimu@gmail.com. Hapa nakuja naandika account type kwamba yeye ni nani na msajili. Je, ni contractor? Kama yeye ni contractor, lazima itahitaji nimuingize TIN number pamoja na hizi field nyingine. Lakini kama yeye ni mwajiriwa, basi itatakiwa lazima naandike check number pamoja na field nyingine. Lakini anaweza akawa ni mwingine wote, huenda yeye hajaajiriwa, basi itanitaka hapa nimwandike ID number, kitambulisho chochote ambacho atakachokuwa nacho yeye. Sasa mimi labda nakuja hapa kwenye others, Kuja naandika ID, namba ya kitambulisho. Baadaye nakuja naandika namba ya simu hapa. Nikishamaliza kuandika namba ya simu naandika wapi anapopatikana huyu ambaye nimeliomcreate. Baada ya hapo nakuja namwandika bank name ambayo yeye anataka kulipwa kwenye hiyo vocha yake. Hapa nakuja naandika bank account name hapo, nakuja naandika kwa mfano jina lake yeye inavyoandikwa, lakini bank account number. Baada ya hapo sasa, ukishajaza field zako zote hapo, unabofya palipoandikwa create. Baada ya hapo tayari naweza sasa kuweza kutengeneza vocha. Kwa nini naweza kutengeneza vocha? Tayari nimeshamtengeneza yule mlipwaji wangu. Baada ya hapo sasa narudi kwenye kipengele kile cha payment voucher. Nikisharudi hapo nakuja pale palipoandikwa add new, nakuja naandika hiyo tarehe ambayo leo mimi nataka nimlipe. Nakuja yule sasa ni nani atakiwa nimlipe, kama unavyoona nimeshamsajili tayari. Baada hapa nakuja kuandika maelezo, labda gharama za mawasiliano, mfano unaandika chochote ambacho kwa nini ile vocha unaandikia. Baada ya hapo unakuja unachagua hapa kifungu ambacho cha kuja kupokelea hiyo cha kutaka kuja kumlipia, kifungu ambacho chenye hela. Kwenye mfumo wangu hapo nataka nichague ile activity ambayo tayari ina hela. Kuchagua kwenye activity nyingine ambazo hazina hela hapa chini itakuja itakukosti hapa. Kwa mfano hapo nimeona hapa kuna hizi activity hapa, kuna hii na 130,000 ambayo on call allowance, lakini kuna hizi nyingine hapo hazina kitu. Basi tayari ukisha click hapo tayari, ili uweze kuandika amount ya kiasi ambacho unataka kumlipa, unakuja una click hapa. Ukiklik hapo inakushuka chini hapa field ya kuweza kuandika kiwango ambacho wewe unatakiwa umlipe. Mfano mimi nataka nimlipe 50,000. Baada ya kukliki hapo, nakuja nikitaka kucancel na bofya hapa cancel, lakini nikitaka kukliki sasa, nikisema kila kitu kipo okay, basi mimi nabofya hapo palipoandikwa create. Tayari nimeshatengeneza vocha ya kumlipa mtu anaitwa Hamisi Zikatimu. Payment voucher hii hapa PV-23-00021. Sasa basi, kazi ya kwanza ya facility clerk imekamilika. Hawezi tena kuweza kufanya malipo pasi na hii vocha au haya malipo yaweze kupitishwa na facility admin. Sasa mimi na log out hapa kama facility clerk na login tena kama facility admin niweze kuona hii vocha ambayo tayari imetumwa na facility clerk kwenye mfumo. Naingia hapa kwenye mfumo moja kwa moja ili niweze kuona vocha ambayo tayari imetumwa na facility clerk kwa ajili ya kuanza kuidhinisha malipo, na namna ambavyo facility admin anaweza kwenda kuapprove hiyo malipo, unakuja hapo palipoandikwa account payable, then unakuja hapo kwenye payment voucher, na ukiangalia hapa unakuta hapa vocha yangu ile ambayo niliyoandika ni nani amlipa, ni huyu hapa anaitwa Mrs. Katim, PV namba yangu ni hii hapa, kiasi hiki hapa, lakini status hapa inaandika not paid, lakini zimeandikwa paid ni tayari zimeshaidhinishwa. Basi nakuja hapa, naenda hapa kwa kulia huku, umeona kuna Status imeandikwa approve status waiting approval, lakini hapa kuna button ya approve. Basi mimi nabonyeza approve kama facility admin, nikisema yes, tayari hiyo vocha husika itarudi kule kwa facility clerk. Yeye clerk sasa, baada mimi ku approve, anaenda pale kwenye payment tayari kwa ajili kuandika hundi. Na log out tena hapa kama facility admin. Sasa niweze kuingia tena kule kama facility clerk ili niweze kuendeleza na malipo yangu. Naingiza username na password yangu, narudi tena huku kwenye mfumo wangu. Sasa narudi tena pale pale kwa ajili ya sasa kufanya payment. Narudi palipoandikwa account payable, nakuja palipoandikwa payment. Payment yangu pale kama unavyofahamu, nakuja hapa kuandika payment, nakuja hapa palipoandikwa hapa add new, add new hapa basi una select sasa ile PV ambayo nakumbuka kama PV yetu ni hii hapa PV 2023 0021. Tayari hapo naonesha hapo na naandika tarehe ya kulipa, nakuja nachagua ile benki account na naandika aina ya hundi ambayo nitakayoandika kama ni closed au ni opened, lakini naandika hundi namba ngapi hapo, nakuja naandika maelezo kwa nini namlipa hayo malipo, then nakuja nabofya palipoandikwa nini create. Baada ya kubofya hapo tayari nimeshafanya malipo kwa huyu mtu anaitwa Hamisi Zikatimu. Basi sasa na kliki vocha yangu, naenda na print kwa ajili ya hatua zinazofuata. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi hiyo ndiyo process nzima ya kuanza kumsajili customer, kuweza kukata receipt, kuweza kumsajili supplier, kufanya approve ya malipo na kuweza kuandika vocha pamoja na kufanya payment. Naitwa Hamisi Zikatimu, karibu tena katika kipindi kijacho. Asante.